Mwisho alirudia mara tatu kuombea nchi na mji mnakoishi. Haya mambo kama mnaona Tanzania hiyo ilivyoasisiwa, iliasisiwa na mashehe wa kitwarika. Sijui naeleweka? Nyerere, mashehe wa kitwarika ndio walimpa utawala. Sijui naeleweka?
Ndio.
Walikuwa wanapata dua na taratibu zote za Kiislamu. Yule Nyerere alifunga na hayuko Muislamu. Wakalea serikali ya kule. Ile serikali ile siri yake ni mashehe wa Kiislamu. Sijui naeleweka?
Sana.
Dua zinasomwa kila siku. Dua zinasomwa, maulidi zinasomwa.
Swaliwa Mtume kila siku.
Hii dua iliyoombwa hapa kwenye maulidi, kuna maulidi ya kitaifa serikali inasimamia.
Allahu
Nchi nzima serikali inasimamia, sababu walielekezwa ya kwamba ili amani iwe ya kudumu katika nchi aswaliwe sana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Sijui naeleweka eh? Na haya ni maneno yake Mtume. Sina muda wa kuzama huko, muda tusije tukachelewa sana, lakini tujue pale maulidi zinaposomwa sana katika nchi ni sababu ya amani. Mpaka Mtume alisema ya kwamba ukiona nchi au sehemu unaishi haswaliwi Mtume, ama mji ule utakuja kulaaniwa.
Allahumma salli alayhi. Allahumma salli alayhi.
Sasa hivi visomo hivi, haya mambo tunayoyafanya ni ya msingi, ambayo ni msingi wa maisha yetu kuendelea kuishi katika amani, na ni msingi wa akhera yetu. Kule Tanzania maulidi zinasomwa, yako maulidi ya kila wiki manyumbani. Kila wiki watu wanasoma maulidi manyumbani, maulidi misikitini, madrasa, kila madrasa ina maulidi, kila nini, kila maulidi zinasomwa. Watu wanafanya gharama, na wasiokuwa Waislamu wanafanyisha hivyo. Sababu ya nini? Ndiyo siri ya amani katika nchi. Wenye kuwa na uwezo mdogo, tunadhamini mambo makubwa ya ajabu ya kidunia, au sio? Tunasponsorize mambo mengi ya kidunia.
Ndiyo, tena ya batili.
Una uwezo mdogo unajaliwa na Allah, waunge hawa mashehe hawa, kwa sababu ya hivi vikao hivi mnavyoviona hivi, unaweza ukaona Allah akaleta mabadiliko katika nchi hii,
Amin, amin, amin.
mabadiliko yakaletwa katika nchi hii. Sasa uwezo mdogo tunajaliwa na Allah, badala ya kutoa kwenye mambo ya kiupuuzi ya ajabu ajabu, dhamini jambo hili.
Ingiza ndani
Watu mnakuwa nafanya hata kwa mwezi mara moja, watu mnakusanyika tu, mnamuomba Allah, dua hizi za kuombea nchi, mnaombea nchi amani. Uongozi hata serikali si Waislamu wa nchi tunaombea kwa faida, ndio suna ipo vile kwenye vitabu, ni suna kuombea nchi yako amani na utulivu. Kama hakuna amani, tutakaa hapa tulivyo? Risasi iko nalia hapa, tutasoma dua kweli? Sasa ndio maana hivi vikao tunapokusanyika kila mara, tusiache kuombea nchi yetu. Tumuombe Allah aondoe mitihani ya nchi yetu, atupatie viongozi wenye huruma na sisi ambao watatusaidia katika majambo yetu. Haya ni mambo tunatarajia kuyapata kila mara. Tuwe hadhiri, kuwa hadhiri kwa maana tuhudhurishe nafsi zetu,
Allah
usiwe nje ya haya tunayoyafanya hapa.
Allah
Jiweke hapa, sababu tuko hapa si kwa ajili ya kitu kingine chochote, ni kumtukuza nani?
Allah
Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ujue wewe uko katika dhikri, uko namtukuza nani?
Allah salli alayhi.
Allah subhanahu wa ta'ala. Nachukua kidogo tu Sheikh Rajab, tulipofika qiyam kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukasimama qiyam.
Kiamu maana yake kisimamo.
Heshima ya Mtume
Allahumma salli alayhi.
Ile kisimamo tulivyosimama, kabla ya kusimama akatoa neno, mwenye kutaka kama anaona inamridhisha
Allahumma salli alayhi.
haina importance kwa Mtume kweli, nabii wa Mungu.
alhamdulillah, na kama
Allahumma salli alayhi.
anaona haina haja halazimishwi. Haya ni mapenzi, sijui naeleweka.
Naam.
Ni mapenzi tu, wala mtu asikuambie kwamba kuna kuabudu hapo. Ibada ni kitu kinamuelekea nani?
Allah
Allah.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haabudiwi na hawezi kuabudiwa
Allahumma salli alayhi.
ila qiyami saa
ila qiyami saa.
Allahumma
Ni jambo ambalo ametuletea sheria, haituruhusu hata kidogo, na ibada iko hapa. Innamal amalu binniyat, matendo yote Mwenyezi Mungu anamlipa mtu kufatana na nia.
biniyati
Ukiweka nia wewe nasimama kwa kumwabudu Muhammad, basi fakad kafara, umeisha kufuru.
Shirki. Naam. Naam.
Lakini ukiweka nia nasimama kwa kumuadhimisha, unavuta, unamuadhimisha, unamheshimu, unavuta ile picha
muheshimu
fa'aziruhu
vile maswahaba walikuwa wanakutana na Mtume, walivyokuwa na muenzi Mtume, ndio ile picha unaileta kichwani.
Allahumma salli alayhi. Allahumma salli alayhi.
Allah
Mtume anazaliwa, siku alizaliwa Mtume vyote vilisimama,
Allahumma salli alayhi.
ya ulimwengu mzima, ulimwengu mzima.
vyote, ulimwengu mzima ulisimama, ulimwengu mzima,
Allahumma salli alayhi.
Allah
mpaka na Ibilisi aliyekuwa alichukia alizimia.
Naam. Naam. Allahumma salli alayhi wa ala.
Rana Ibilisi alizimia, ulimwengu mzima ulifurahi.
Naam.
Napenda kuleta kwamba kusimama kwenye kiamu sio wajibu.
Naam.
Kama ukimwona mtu hajasimama usimtukane, au ukafiri. Sijui naelewa.
Naam.
Atakapojua na kujawa na yale mahaba yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautamwamrisha, hautamwamrisha.
Alayhi. Naam. Allahumma salli alayhi.
Kuwarehemu wazee na mashekhe, hili jambo ni itifaki ya ulama wote. Angalia katika kitabu Fiqhul Islami, Fiqhul Islam, fiqhi ya Uislamu iko mijaladi 11.
Liislam
Madhehebu yote wanakutana huko, madhehebu yote, maimamu wa madhehebu yote wanakubaliana ya kwamba kufanya haya ni jambo linatakikana katika Uislamu, kutokea aya hii moja tu katika Suratul Hashr, walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
yote moja. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina bil iman
Aya hii ndio mashekhe wote katika fiqhul Islam, wale maimamu wanakubaliana ya kwamba kukaa kusoma Qur'ani na kuwazawadia thawabu ya kile kisomo marehemu waliotangulia inakubalika, sababu Qur'ani inasema na wale wanaokuja baada ya wengine kutangulia akhera watakuwa na desturi yaquluna, iko fi'lu mudhari biistimrar, ni kitendo cha wakati wa sasa chenye kuendelea
biistimrar. Aywa, kama yusalluna.
kama yusaluna, kwa
Aha,
Hakikatike, hakikatike.
maana hakikatiki, maana yake watakuwa na desturi ya kuwa naomba kuwaombea, Mwenyezi Mungu utusamee sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika Uislamu. Sijui naeleweka hapa. Wakusema baba tu, Qur'ani haijasema baba yako tu aliyokuzaa au Na wala di wafasiri wanasema hapa hakusema na Ibnu Saleh, Mtume hajasema Ibnu Saleh.
au wala swali.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa ni ibnu basi ni yule wawe kuzaa tu ndio akuombee dua, lakini wala dun
Naam. Sighatu nakira.
Muislamu yeyote ni Muislamu yeyote.
Tout
Haya ndio mambo tumefundishwa sisi.
Sighatu nakira ile.
Kwa hivyo ndugu zanguni, tusiache kuwakumbuka wazee wetu.
mashallah.
Naam.
Ni kheri tunayoitengeneza katika miji yetu na nchi yetu. Tunatengeneza uadui, ule uadui unakuja ndani ya nafsi zetu. Leo hatupendane sababu ya kuacha mambo haya.
Sijui inaeleweka. Uadui leo tunachukiana sababu hatuna vitu vinatuweka pamoja kila wakati. Haya mambo yanatuweka pamoja kila wakati, yanafanya mapenzi yafanye nini? Yaongezeke, sababu tunafanya dhikri, tunamswalia Mtume, tunafanya nini, tunamuomba Mwenyezi Mungu tufanyie hivi, tuondolee balaa, tuondolee unafiki. Unakuta mahaba yanazidi kati yetu. Kwa hivyo tuzidishe haya. Sheikh Rajab,
Naam Sheikhna.
Tutazidisha sana Sheikh. Sana.
Tuko pamoja na wewe.
Kaka
Tutazidisha sana Sheikh.
Tuko pamoja Sheikh.
mwanangu,
Tutazidisha sana.
Watoto kawaeleza
mashekhe wote,
Tutamsalia Mtume sana na
hawaamini.
mashekhe wote, ndugu zangu, tunafanya vikao.
tutakufa kwa ajili ya kumwazimisha Mtume.
Mimi nashauri hata zile ili mikutano yetu ya wenye nonda, wazura, wenye wanini wanini, tuwe tunaanza na dua, tunawarehemu wazee, tuwaombee wazee.
Kasenga.
Hii ni msingi sana. Wananipresentia hapa kama presida wetu wa nini wa Mirema yuko hapa, watu wa Manyema.
Iko pale.
Wako pale.
Wa alaikum salaam. Tubebe haya maneno. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka. Inshallah akupe nguvu katika mambo.
Amina, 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 amina.
Haya mambo yanatakiwa tusiadharau. Naam.
Natoa shukrani kwa Sheikh kidogo. Ule kijana wetu
Ngamalize baba.
Naam.
alifanya kandidatiri ya kuwa deputy.
Inshallah.
Akasema mimi sitafanya lolote na anasema wangu. Na hii unazungumza.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atazidi kumuinua.
Endelea na kuunga tu mkono kama yeye aliwakumbuka marehemu wewe.
Asante sana. Na hapa ninachokizungumza hapa, na ndio shukurani yangu. Hapa hapa ndio namalizia shukurani yangu. Kwa kweli nimekupendeni kwa ajili ya Allah na Mtume.
Na sisi tunakupenda kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili ya Allah na Mtume.
Tunakupenda kwa ajili ya Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tupendane, nafsi zetu zioane, zielewane, ziwe na ule umoja. Tusilazimishane kwenye itikadi. Sijui naeleweka. Kule Tanzania hatulazimishane kwenye itikadi, lakini wajibu Waislamu tuwe kitu hiki
Kimoja.
Walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat.
muwalia fastabiqul khairat.
Khairat.
Yeah.
Kila njia huko wewe nenda tu, ili mradi uwe katika kheri, usimkufurishe mwenzio.
Khairi.
Mbona Mtume aliishi na wanafiki?
Ajabu.
Msalieni Mtume mpaka wanakuja, uache huyu tumuue, ni mnafiki huyu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume anasema kwa nini?
Allahumma salli alayhi.
Watasemaje watu maswahaba? Mtume anakuwa anaua maswahaba zake, mwacheni. Alikuwa nao Mtume na anawajua. Mwenyezi Mungu anishawafundisha, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Allah amemfundisha huyu ni mnafiki, huyu mnafiki. Mpaka yule Hudhaifa aliorodhesha majina 50.
Itangaziwe
Akamwambia siri, usimwambie mtu hata mmoja.
Mktamsir nabii.
Hudhaifa alikuwa msiri wa Mtume, secretaire privé Hudhaifa.
Hudhaifa ibn al-Yaman wa hypocrite.
Akaorodhesha mahipokrite 50, lakini Mtume anamwambia usimpe mtu. Saidina Umar anakuja anapeleleza, vipi jina langu limo?
kama jina lake liko pale
Mimi nitoe siri ya Mtume hata vipi? Ni nini? Kwa nini Mtume alifanya hivi? Kujenga umoja. Sijui naeleweka.
sana.
Kujenga nini?
Hiyo imeshaingia hiyo.
Ndio kitu kiko obligatoire katika dini. Lakini kama nyinyi mkaingiza zile position zetu, hawa ni wa tarika, hawa ni wa nini, wa salafi, hawa ni wa nini, tunaanza kutukana bidaa nini.
Munharifun.
Tukishakuwa hivyo tu tumeshaingia wala tanazau fatafshalu watadhhabu rihukum.
Fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Allah.
Nguvu itaondoka, sababu wewe ukishanisema mimi au kwenye mimbari unanitukana mimi, nikikuona nitakuwa na mapenzi na wewe kweli?
Salamu sikupi.
Ukipenda kuja kushirikiana naye kwenye maulidi njoo. Ukiona kuna kongamano lingine la namna yoyote la kulingana na minhaji ya mtu nenda, ili mradi ni katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atutaufikishe, atuweke katika kheri.
Na sisi tuna profite sana kwa sisi wenyewe tunakufuata hapa.
Na Allah.
Mwenyezi Mungu akupe umri uliokuwa mrefu, akurahisishie yale ambayo uliamu na wandugu zetu wote.
Amin. Amina Rabb. Amina Rabb.
Kitu ambacho sisi tutakushauri kama vile wandugu zako,
Naam.
unatupa wasia mkubwa sana, lakini utuombee dua maroho yetu iregee.
Naam. Inshallah.
Tofauti yetu tunakuwa tunajipenda, huyu anakuwa sema anakuwa afdalia kuliko mwingine, mimi ni mbora zaidi kuliko
Tayari mtihani huo Mtume hakuacha hivyo.
Kwa kweli shekhe, Mwenyezi Mungu atujalie kheri wallahi.
Hata maswahaba walikuwa anaona mwenzake kila siku ni bora.
No.
Maswahaba walivyokuwa, shekhe amuone yule Mwenye kuwa pale ni bora kuliko yeye. Ndio kuwaiga maswahaba, kustiriana aibu,
Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
sio kudhalilishana sisi.
Na usituache sana kama unaenda kule una
Insha Allah nimeishaweka nia hiyo, ndugu. Dua ya kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu atusamehe.
tuombe msamaha.
Mwenye kuomba msamaha ni kama asiyekuwa na dhambi, sababu ataibu mina dhambi kama la dhamba la.
Naam, kama la dhamba la.
Na istighfari ndio ina siri pia ya mambo yote katika dua, inafanya Allah alete amani pia, aondoe mitihani, afungue milango ya riziki, yote yamo katika istighfar.